Unanipenda, eh? Unasema mimi utaniingiza kwenye chupa kweli? Hata kama najua kweli unanipenda, sasa niingize kweli? Kwanza ujasiri huo unatoa wapi kuniingiza mimi kwenye chupa kweli?
Wewe unajua ulikuwa umeniuzi. Ulikuwa umenikasirisha.
Kweli?
Na labda ulivyonikasirisha, mimi nilikuwa naweza kuongea kitu chochote kwa wakati ule, kwa sababu nilikuwa tayari hapa hazipo. Yaani nilikuwa nikikuangalia natamani nikutafune. Yaani nilikuwa natamani sijui nikuchukue nikuweke kwenye mkoba nitembee na wewe. Unadhani kuambiwa kukuona ulikuwa unaogeshwa, nadhani mimi ilikuwa kazi rahisi. Haikuwa kazi rahisi. Lakini pia mimi nilikuwa nakuweka kwenye chupa kwa uzuri ili niwe na wewe karibu, sio kwa ubaya.
Unaniweka kwenye chupa gani kwanza? Kwanza ulitoa wapi? Ulitoa wapi kwanza ujasiri huo?
Mbona kama haya mambo yalishaisha? Mbona ni ghafla?
Eh? Ujasiri huo ulitoa wapi kwanza?
Haya mambo si yalishaisha Kenya tena leo tumependeza tumevaa sare.
Huo ujasiri huo ulitoa wapi? Hmm? Yaani useme unaniweka mimi kwenye chupa, ni chupa ya bia au ni chupa ya soda au ya kawaida?
Kenya hiyo bibi wangu jamani. Haya mambo si tulishamaliza.
Eh? Au kwa sababu ya hizi au kwa sababu ya hizi rasta zako?
Unaniumiza bana. Babe, mbona haya mambo tulishamaliza siku ile. Mimi niliongea vile kwa sababu ilikuwa ni hasira na wewe unajua. Na pia nilipokuwa nasema na kuweka kwenye chupa sio kwa ubaya. Mimi nilikuwa nataka kuweka kwenye chupa ili niweze kutembea na wewe popote napotaka kwenda na usinitoroke ukaenda kuogeshwa. Unadhani mimi kitendo cha kuogeshwa mimi kilikuwa kimeniingia akilini mpaka leo kimesha niathiri kisaikolojia. Kuna saa nikikaa nikilala nikiota naona kabisa yule dada anakuogesha, nashindwa hata kulala. Alafu mimi sitaki kukumbuka haya mambo tena. Mimi niache, mimi sitaki kukumbuka hivi vitu tena. Lakini pia mimi nilikuwa nakuweka kwenye chupa kwa uzuri ili niwe na wewe karibu, sio kwa ubaya.
Sio kwa ubaya. Okay.
Kwa upende kukaa kwenye chupa?
Sipendi kukaa kwenye chupa kabisa.
Unapenda kukaa wapi?
Napenda tu kukaa sehemu ya kawaida, sehemu yoyote, lakini ni sehemu ya kawaida kama kwenye hapa kwenye sofa au pale kwenye godoro nini.
Kwenye chupa ndio hutaki.
Kwenye chupa sitaki.
Basi usikubali kuogeshwa tena.
Haya mambo hayapo tena.
Yameisha.
Kwanza alishaishaga muda mrefu, hayapo hayo mambo tena.
Hayawezi kujirudia.
Hayajirudii wala hamna kitu kama hiyo tena.
Mauhakika.
Uhakika.
Niwe na amani ya Kristo.
Yaani uwe na amani kabisa.
Kweli?
Kabisa.
Basi sawa, basi na wewe ujue hilo jambo haliwezi kujirudia tena. Na mimi naweza hadi nikatengua kauli au nilipie nani? Nilipie makosa yangu. Baby, unataka pound, unataka dola, unataka t-shirt, unataka nini? Kwa sababu unajuaga wewe tu ndio unanipaga hela. Sasa mimi nikikuspoil mara moja moja sio mbaya. Si ndio? Basi nisamee baby wangu. Nisamee kwa pound please. Nisamee my love. I beg you, please forgive me my baby. You forgive me?
Wow.
Wow.
Basi yameisha hayo mambo kabisa, yani silia, silia, yameisha kabisa na hata kuweko kabisa hayo mambo.
Unaninyanyasa.
Hapana, yameisha jamani, mambo yameisha, hayatarudia tena, wala mimi sitarudia tena.
Na usirudie tena, mimi siwezi.
Sirudii tena kabisa. Sasa acha kulia.
Haya. Sirudie tena. Haya.